Wanaanza kujenga imani na mahakama zao. Kwa Tanzania, kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio tunavyozidi kupunguza kuziamini mahakama zetu. Kwa katiba mpya imewasaidia kujenga taasisi na imeweka utamaduni mwingine wa kisiasa. Wao walikuwa na utamaduni tayari wa kisiasa za ushindani. CCM wanakwepa midahalo Tanzania, wao wanakubali midahalo mpaka kwenye urais. Kuna mambo ya kujifunza kutoka kwao, mazuri na mabaya. Lakini nachoweza kukujibu tu ndugu yangu George ni kwamba tumezifuatilia siasa za Kenya pamoja na utofauti wa kiuchumi na wa kijamii kati ya Tanzania na Kenya. Kuna mambo ambayo tumejifunza, lakini mashaka yangu ni kwamba yale tunayojifunza Kenya kuyatekeleza Tanzania kuna ugumu, kwa sababu tu katiba mpya bora haiwezi kupatikana mwaka 2015. Najua nikisema hivi nawakatisha tamaa wenye imani kwamba ili upinzani ushinde uchaguzi ni lazima kuwe na katiba mpya, na nawakatisha tamaa ambao mnaamini kwamba Tanzania inakwenda kuwa na katiba mpya bora. Lakini ni vizuri kama mbunge na kama kiongozi nikawaeleza tu kweli, sioni dalili za kuwa na katiba mpya bora kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa hiyo, kwa sababu hakuna dalili za kupata katiba mpya bora, ni lazima twende kwa njia tatu. Tuendelee kushinikiza mabadiliko ya katiba, kwa sababu katiba mpya bora itaisaidia nchi yetu kwa miaka 50 ya sasa na miaka 50 ijayo. Lakini chini ya meza tuwe na karata nyingine mbili tuwe nazo. Tusitegemee karata moja, sababu hii karata ni karata riski. Tuendelee kushinikiza kama njia ya pili mabadiliko ya mpito ya kikatiba kwenye eneo la tume ya uchaguzi, ili tusije tukaingiza nchi yetu kwenye vurugu za kiuchaguzi kama zilivyotokea Kenya 2007. Lakini karata yetu ya mwisho, kwa sababu kwa vyovyote vile mabadiliko 2015 ni muhimu, karata yetu ya mwisho ni wananchi. 2005 mimi niligombea ubunge, na kimsingi wakati huo nikiwa na miaka 24 nilishinda uchaguzi, akatangazwa mtu mwingine. Matokeo yalipotangazwa, watu wengi walikuwa wanasema kwamba kwa kweli mambo haya yanakatisha tamaa, hakuna sababu ya kwenda kugombea tena na nini, mpaka kwanza tuwe na tume huru. Nikawaambia, ukiona unaibiwa kura, yaani ukiona unaibiwa, sio kura, ukiona unaibiwa, ujue safu yako ya ulinzi na yenyewe ina tatizo mahali fulani. Kwa hiyo kuibiwa sio swala la utaalamu tu wa mwizi, ni pamoja na udhaifu wa wewe muibiwa. Kwa mtizamo ambao tunatakiwa wanachadema kuujenga na wapenda mabadiliko wote ni kwamba tukiweza kujenga mifumo, matawi, misingi, mtandao, wanachama, mifumo ya kielektroniki ya kujumlisha matokeo, mifumo mbalimbali, hawa jamaa hata wawe na tume ya uchaguzi wawe na nini, tutawashinda mchana kweupe.
Oh, yes.
Ubungo 2010 hawakutaka kuachia jimbo la Ubungo, hawakutaka kabisa kabisa kuachia jimbo la Ubungo. Lakini mimi na timu yangu tulisema tulichokosea 2005 hatuwezi kukosea 2010, kwa hiyo tutawashinda, na kweli tukawashinda. Kwa hiyo inawezekana kuwashinda, tujipange kuwashinda. Mgogoro wa Bukoba naomba nisiuingie kiundani. Kuna rai ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na meya. Rai hiyo inaungwa mkono na mbunge. Rai hiyo ilianzia kwenye ziara ya Dr. Slaa. Kagasheki akalazimika kusema kwamba naona aibu kusemwa na Dr. Slaa, kwa hiyo wakaanza kupigana vita wao kwa wao. Bahati mbaya na sisi tumeingia kwenye mtego pale. Madiwani wetu wamegawanyika. Kuna madiwani wako upande wa meya, kuna madiwani wako upande wa mbunge. Lakini sisi kama chama tumewapa maelekezo kwamba nyinyi msiwe upande wa mtu yoyote. Nyinyi kwenu upande wa ukweli. Kama ukweli unasema huyu ni fisadi, bila kujali kwamba aliyemsema ni fisadi ni chama gani, nyinyi ungeni mkono kumuondoa huyo fisadi. Sababu ndicho tunachosema sisi kama chama. Kwa hili tutaendelea kulisimamia, ndugu yangu, pamoja na mgawanyiko ulioko pale. Kuna swala limezungumzwa kwa kirefu sana na dada yangu Agnes. Nitazungumza yote haya. Kwanza nikubaliane na wewe kwamba kuna ukoloni mamboleo. Na hili ndilo ambalo Nyinyi Watanzania mlioko ughaibuni mnapaswa mlichukue kama moja ya mambo kipaumbele ya matawi yetu. Kwa Mtanzania aliyoko nyumbani ambaye hajakutana na mazingira ya nchi nyingine, hajakutana na mazingira ya makampuni ya kimataifa, hajakutana na mazingira ya sera za hizi nchi kubwa, ukimwambia kuhusu ukoloni mamboleo hawezi kuelewa vizuri sana. Hata kama awe ameporwa ardhi yake na makampuni makubwa ya kilimo au ameporwa na madini yake, haelewi vizuri sana. Lakini nyinyi mmepata nafasi ya kuishi haya mambo na kuyaona kwa kina zaidi. Wakati nchi inadai uhuru, kulikuwa na fakta nyingine ya nyongeza iliyosababisha harakati za uhuru zikaenda kasi zaidi. Kulikuwa kuna Watanzania waliosoma mataifa ya nje, walioyajua hayo mataifa ambayo tunapigana nayo kudai uhuru yalivyo na mifumo yao. Walirudi nyumbani kuja kushiriki kwenye kudai uhuru. Lakini ukiondoa Watanzania wale, kulikuwa kuna Watanzania waliokwenda kupigana vita, vita vya dunia na vita vingine, makoloni mbalimbali. Walirudi nyumbani wakiwa na picha pana tofauti na picha ambayo pengine watu wa ndani walikuwa nayo. Nyinyi Watanzania mlioko ughaibuni, ambao mna uraia wa Tanzania na ambao pengine kwa sasa hamna uraia wa Tanzania, lakini kwa asili mlikuwa wa Tanzania, mnaweza sana kuisaidia nchi yetu kupambana na ukoloni mamboleo. Na mimi naamini suluhisho la kudumu la kupambana na ukoloni mamboleo ni kujenga uwezo wetu wa ndani wa kiuchumi, kujenga uwezo wetu wa kujitegemea. Lakini kwa namna ambavyo tumeshafungishwa ndoa na huu ukoloni mamboleo kupitia mikataba mibovu, kupitia viongozi ambao kimsingi wamegeuka kuwa ni makuhani wa mifumo ya kimataifa, tiba ya haraka ya kuanza kuirejesha nchi kwenye mkondo ni kuiondoa hii serikali madarakani na kuweka madarakani chama ambacho na uongozi ambao haukushiriki kwenye mikataba ya kina Mangungo wa Msovero wa leo. Sasa umezungumza kwamba jambo hili linahitaji maadili na jambo hili linahitaji kumcha Mungu. Katiba ya chama, kwenye itikadi yetu ya chama, pamoja na kuwa tunaamini katika nchi kutokuongozwa na dini, lakini katiba ya Chadema imeeleza umuhimu wa dini katika kujenga maadili, na imeeleza sana, imetilia mkazo sana katiba ya chama. Ukisoma kwenye sehemu ile itikadi ya chama ya mrengo wa kati. Nilibahatika vile vile kuwa katibu wa kamati ambayo iliandika hii katiba mpya ya chama iliyokuwa chini ya mwenyekiti wa Profesa Baregu. Iliweka mkazo sana kwenye swala la maadili. Agnes, ninachoweza kuambia tu ni kwamba hii ni hadithi ya kuku na yai. Tanzania, tatizo letu kubwa sasa leo ni kwamba nchi haina utamaduni wa uwajibikaji, ina mazoea ya ufisadi. Sasa utamaduni huu wa hii hali ya mazoea ya ufisadi imesambaa sio tu kwa viongozi, imesambaa mpaka kwa sehemu ya raia. Kwa hiyo ndio tunasema mfumo umeoza. Sasa mfumo ukiwa umeoza, unaweza kuja na dhana ya kwamba mabadiliko yanaanzia kwa mtu mwenyewe, yani change begins with you. Ambayo it's okay. Chinese wanasema ndio njia mwafaka zaidi ya mabadiliko, anza na wewe. Lakini ndugu yangu, kwa uozo ulioko kwenye nchi yetu, ni lazima twende kwa njia zote mbili. Twende kwenye njia ya kutoa mwito kwa Mtanzania mmoja mmoja kubadilika ili kubadili utamaduni wetu wa maisha kama wananchi. Lakini lazima vile vile tuanzie juu kwenye uongozi wa nchi, kwa sababu bila uongozi wenye dira, wenye maadili, wenye mwelekeo, ni vigumu sana kuweza kuwa na vuguvugu la kubadili utamaduni wa mwananchi mmoja mmoja na mwananchi mmoja mmoja akabadilika. Kwa hiyo haya mambo mawili lazima yafanyike pamoja. Tuendelee kuhamasisha wananchi kubadilika, lakini tutake mabadiliko kwenye mfumo wa nchi yetu. Na ndipo ambapo tutaweza kusonga mbele kwa haraka zaidi. Swala la rada, la change ya rada, niseme vitu viwili. Kwanza, kulijengwa matumaini hewa Kwamba pesa za rada ni mwarobaini, yani ni panacea, kwamba inaweza kutatua matatizo mengi kweli. Kwa hiyo tulijengewa matumaini kwamba fedha za rada zikiingia kwenye mfumo tutaona utofauti mkubwa sana kwenye mazingira yetu ya elimu. Lakini jiulize tu, hizi fedha za rada zenyewe ni kiasi gani? Sawa? Haya, bilioni 30. Sawa? Sawa sawa? Sasa hivi bajeti yetu ya elimu na mahitaji ya madarasa na madawati na vitabu ni kiasi gani? Unaona? Kwa hiyo ile pesa za rada ilikuwa ni tone tu katika bahari ya mahitaji. Lakini viongozi wetu walikuwa wanajaribu kujenga matumaini kwa wananchi kwamba walau kwa mara ya kwanza tumeshughulikia ufisadi, na kwa sababu ya kushughulikia ufisadi sasa elimu itaboreshwa. Which was a lie. Lakini la pili sasa, kwa sababu ya hiyo nia ya kuridhisha, zile fedha zikasambazwa ili kila mtu aridhike. Wazo la kwanza lilikuwa vitabu, likaja wazo la madawati, likaja wazo la tuchague baadhi ya mikoa michache, likaja wazo ziende nchi nzima, ziende kila mahali. Kwa mfumo ambao ulipitishwa bungeni wa mgao wa zile fedha, ni vigumu kuziona zilipoishia. Kwa hiyo kutakuwa na ufisadi wa zile fedha, lakini vile vile hata pale zilipotumika vizuri hazitaonekana kwa sababu hazikupangwa vizuri matumizi yake. Zilipangwa kwa malengo ya kuridhisha, kujenga propaganda za kisiasa kuliko uhalisia. Ninachoweza kuahidi tu ni kwamba tunakwenda kwenye bunge la bajeti. Tunapokwenda kwenye bunge la bajeti, nitamweleza waziri wetu kivuli anayehusika, na mtasikia hili jambo likihojiwa kwa kina sana bungeni kitakwimu, na mtaweza kupata majibu. Lakini nilisema tu nitoe hayo maelezo ya awali kwamba kusiwe na matumaini makubwa sana kuhusiana na fedha za rada, kwa sababu mfumo mzima wa zilivyoingia, zinavyotumika na mpangilio wake hauleti matumaini kwamba zitakuwa na tija ya kutosha. Sisi tutakachoweza kufanya tu ni kujaribu kuokoa jahazi, walau kile kidogo kiweze kuonekana matokeo yake, lakini tusitarajie kwamba fedha za rada ndio zitakuwa suluhisho la matatizo ya elimu ya Tanzania, kwa sababu ni sehemu ndogo sana ya mahitaji, lakini vile vile mfumo ambao umepangwa kutumia hizi fedha haujaweza kupangwa vizuri sana. Naamini nimejibu maswali yote. Kama kuna mtu ana swali ambalo sikulijibu, nitaomba tu anyooshe mkono, maana nilikuwa naandika haraka haraka kidogo, ili kwa dakika chache zilizobaki niweze kusema ujumbe wangu kwenu kwa ufupi sana, ili kwa sababu na muda nao umekwisha kwenda. Kuna swali sijalijibu? Unataka kuongeza swali lingine?
Hujalijibu kwa sababu halikuulizwa.
Okay. Haya, naomba basi uulize swali la mwisho tu ili niweze kusema ujumbe wangu kwa ufupi sana kwenu.
Ndio, asante sana. Nimekumbuka tu kwamba wewe ni waziri kivuli, kama sijakosea. Najua ni waziri kivuli nishati na madini, si ndio?
Ndio.
Kwa kipindi cha takriban miezi 9 nimekuwa nikifuatilia sana swala la mafuta na gas kule Mtwara.
Ndio.
Na nimekuwa nikifuatilia kupitia mitandao na nimekuwa nikiona kwamba wananchi wanapigana kule, wengine wanauana, wanajaribu kama vile wanakataa ule mpango wa serikali kuhusiana na uzinduzi wa hiyo gasi. Alafu pia nikasikia serikali imetangaza tenda, yani bid ya makampuni makubwa ya kuextract ile gas na mafuta kuanza kubid kufanya hilo zoezi zima. Na baadaye nikasikia tena nyinyi wabunge wa Chadema na baadhi ya wabunge wengine ambao labda walikuwa na nia njema kwamba wameona kwamba upo umuhimu wa serikali kuangalia upya taratibu nzima au process nzima ya kuextract hiyo mafuta na gas. Tena baadaye nikasikia serikali imepitisha yule bidder. Sasa since that time nakuwa sielewi kinachoendelea. Mara nasikia wananchi wanagoma, mara nasikia wananchi wanaandamana, mara nasikia Rais Mkapa naye anaenda tena kule siku kuambia waache kugoma. Rais mstaafu. Sasa nataka kujua mustakabali wa Chadema kuhusiana na kwanza reserve ya hiyo gas na mafuta, pili Zoezi zima la uchimbaji na usambazi na matumizi ya gas kwa wananchi wa Tanzania. Chama chetu kwa sababu najua 2015 unless otherwise it's gonna be a straight win. Sasa tuanze kujua hiyo gas tutaifanya nini na Mtanzania hiyo gesi ataitumiaje? Atatumia kwa sababu ya kuuza tu au itatumika majumbani? Pia la mwisho, nimesikia kwamba kuna utetezi kwamba hiyo gasi inakuja kuwa hiyo central distribution ya gasi inakuwa Bagamoyo. Sasa sijui kama ni ya kweli. Sisi tuko huku mbali hatujui vizuri. Kwa hiyo wewe kama waziri kivuli wa hiyo sehemu, naomba utuambie ukweli halisi na hali halisi ilivyo kule Mtwara. Asante sana.
Nashukuru ndugu yangu, kwa kweli ni swala mwisho, ni swala mwisho kwa sababu ya muda. Unataka nitoe hotuba nyingine, lakini nitajitahidi kujibu kwa muktasari maswali mengi ambayo umeuliza kuhusiana na masuala ya gesi. Kwanza, mnyororo wa gesi. Umezungumza zaidi kuhusu gesi pamoja na kuwa umetaja kidogo kuhusu mafuta. Mnyororo wa gesi ni mrefu kidogo, kuanzia utafutaji, uchakatuaji, usafirishaji, usindikaji, utumiaji, uuzaji. Ile value chain ni ndefu sana. Ni bahati mbaya kwamba mjadala kwenye nchi yetu uliohusiana na gesi ya Mtwara kwa kiwango kikubwa sana ulijikita kwenye swala la usafirishaji, ambayo ni hatua ya mbele sana. Unapojadili kuhusu usafirishaji ni sawasawa na mtu anayejadili kuhusiana na gari gani nzuri ya kupandisha mzigo, lakini hajiulizi ule mzigo ni wake au sio wake. Kwa sisi tumetumia muda mrefu sana kama nchi kubishana kuhusu gesi kusafirishwa au kutokusafirishwa kwa bomba na nini, lakini hatukuchukua muda kujadiliana, kujiuliza hivi ile gesi kwanza ni yetu? Kabla ya kuisafirisha sisi tuna maslahi mapana kiasi gani katika utafutaji na uvunaji wa hiyo gesi kabla hata ya hatua nyingine za mbele. Sasa rai yangu mimi kwenu wasomi wa Kitanzania mlioko nchi za wengine ambazo zina uzoefu na masuala haya ya mafuta na gesi na mambo mengine, muisaidie nchi iende kwenye mkondo unaostahili wa mjadala. Tuanze na hatua moja ya kwanza kabisa ya utafutaji. Kwa misingi ya utafutaji wa gesi unaoendelea Tanzania hivi sasa, maana swala la bomba limegubikwa na mjadala kuhusiana na Wachina wajenge bomba wasijenge na mkataba wa ujenzi wa bomba na mambo kama hayo. Lakini hatuyajadili makumi ya makampuni ya kimataifa ambayo yako bahari kuu na nje ya bahari kuu yakifanya utafutaji kwa muda mrefu sasa, na mikataba mibovu ambayo tayari nchi ilishaingia ya utafutaji wa hiyo gesi yenyewe ambayo tunabishania jinsi ya kuisafirisha. Kwa mimi hoja yangu ya kwanza, na naamini tulishauriana kwenye kamati kuu ya chama na tukakubaliana kutoa msimamo kwamba tunataka mikataba yote, sio tu ya ujenzi wa bomba, mikataba yote kuanzia ya utafutaji wenyewe wa mafuta iwekwe wazi kwa umma na ipitiwe. Sasa ndugu zangu, hili haliwezi kufanywa na serikali ya CCM. Muhongo aliunda kamati, aliwaambia TPDC wachunguze mikataba 26. Wamechunguza, wamegundua mikataba ile ni mibovu, lakini ripoti imefanywa kuwa siri. Na wanasema ripoti ile wanataka watumie matokeo ya ile ripoti kurekebisha mikataba ijayo, lakini hawazungumzi kuhusu mikataba 26 ambayo tayari tunayo. Sasa umeuliza swala la Bagamoyo. Rais, watu wa Mtwara walipoandamana waliposema wanasema gesi inakwenda Bagamoyo, serikali ilisema gesi haiendi Bagamoyo. Na rais kwenye hotuba yake moja ya taifa alisema wanamsingizia gesi haiendi Bagamoyo. Mimi nilijitokeza nikasema rais ni vizuri akasema ukweli kwamba kulikuwa na mpango na kuna mpango wa gesi kwenda Bagamoyo. Ikulu haujawahi kujitokeza kukanusha kauli yangu.
Walatini na msemo anasema kwa Kiswahili maandiko hubaki, writings remain, yani kwa Kiingereza, lakini kuna msemo wa Kilatini, yani maandiko hubaki. Nenda sasa hivi kwenye mtandao wa Tume ya Mipango, alafu chukua ile original version ya mpango wa nchi wa maendeleo ya miaka 5. Achana na hizi kurasa za mwanzo. Waingereza wanasema kuna msemo the devil lies on the details. Nenda kule kwenye yale maboksi ya mwisho kabisa kule kwenye ule mpango wa miaka 5, utakuta kumewekwa mpango wa taifa wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam mpaka Tanga. Sasa unaweza kwenda Tanga bila kupita mkoa wa Pwani? Alafu soma zaidi vile viambatanisho kuhusiana na plani ya ujenzi wa viwanda. Kaangalie Special Economic Zone ya Bagamoyo, Bagamoyo Industrial Area, kaangalie plani yake, utapata kwa document za serikali yenyewe kwamba kuna mpango wa kupeleka gesi Bagamoyo. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Sasa baada ya pilika zile za kule Mtwara, huu mpango umeachwa kuzungumzwa, lakini ni mpango ambao upo. Sasa hizi hadithi ni ndefu sana, lakini jambo la msingi ni kwamba tunaliwa kwenye gesi yetu. Kampuni ya Pan African Energy Tanzania peke yake kwa kufanya udalali wa kwenye uvunaji wa gesi yetu. Maana wengi wanafikiria tunajenga bomba sasa. Sisi Tanzania tulishawahi kuwa na bomba. Tuna bomba la Songosongo la kutoka Kilwa toka mwaka 2004. Kwa hiyo tumekuwa tukipeleka gesi Dar es Salaam toka 2004. Tunapeleka gesi. Kampuni moja tu Pan African Energy Tanzania kwenye kipengele kadogo tu kalikochunguzwa na kamati ya nishati na madini baada ya kambi ya upinzani kuhoji sana bungeni mwaka 2011, kamebainisha kampuni moja ya Pan African Energy Tanzania katika kaeneo kamoja kameipunja Tanzania dola milioni 20 ambazo ni zaidi ya bilioni 30. Hizo wamekiri wenyewe kabisa kwamba kweli hizi tumewapunja kwa mianya ya ufisadi. Mzozo wa Mtwara usingekuwepo, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2005, ilani ile ya kwanza ya CCM ilisema kwamba kutajengwa umeme pale Mtwara kwa gesi ya Mnazi Bay na kampuni megawati 300. Maanake hiki tunachobishania leo na watu wa Mtwara kuhusu umeme kuzalishwa Mtwara kingesha kuwa kimeshafanyiwa kazi in fact toka 2004. Sasa kampuni ya Tumas ambayo watu wenye interest huko, Bwana Kinana katibu mkuu wa CCM aliwahi kuwa board member wa Tumas kipindi ambacho Tumas ilishindwa kutekeleza masharti ya kimkataba. Wakaja wakafanya fanya tiktaka za mikataba, wakasingizia mdororo sio uchumi duniani, wakapata mapato ya gesi. Walikuwa wameingia mkataba unaitwa gas for power, yani wao wachukue gesi, sisi watuzalishie umeme kule. Walipopata sana mapato ya kutosha, baadaye wakasema kuna mdororo wa uchumi duniani, hawezi kutengeneza mtambo wa megawati 300. Kwa to cut story short, sisi tunapanga kufanya mambo kadhaa. Tulikuwa na sera zetu na misingi yetu kuhusiana na gesi na mafuta, lakini tumebaini kwamba kuna maeneo ambayo sera yetu na misingi yetu inaelekea kupitwa na wakati. Kwa tumeamua kufanya mapitio upya kabisa ya sera yetu ya rasilimali. Sisi tunatazama swala la mafuta, gesi, madini kwa upana wake. Tunaangalia rasilimali za taifa. Kwa hiyo tunawaomba sana, kwa kuwa tunaanza huo mchakato, pamoja na kuwa sisi tunajua chanzo cha tatizo, tunajua uozo ulioko kwenye mfumo, lakini tunahitaji uzoefu na utaalamu wenu vile vile kupata mawazo. Chama cha siasa si lazima chenyewe kitoe majibu kwa kila jambo. Chama cha siasa kinapaswa kusikiliza sauti ya wananchi. Tunaamua sasa kuendesha mchakato wa kutengeneza sera bora itakayojali maslahi ya Watanzania, na ndiyo ambayo serikali ya Chadema ikiingia madarakani itaisimamia. Na msiingie kwenye mtego. Serikali ya CCM imesema sasa hivi inaendesha mchakato wa gesi, wa sera ya gesi. Ule mchakato umeona kama umekwama hivyo, umebaki kimya kidogo, kwa sababu ubovu wa ile sera ikiendelea kujadiliwa zaidi Itaibua madonda yaliyoko Lindi na Mtwara kwa kiwango kikubwa. Ndio maana mchakato wa gesi kama umesimama hivi. Lakini kuna tatizo kubwa zaidi. Hivi gesi ni sekta ndogo. Sekta pana ni sekta ya petroli, yani petroleum sector. Gesi is just a subsector. Sasa unatengenezaje sera ya subsector wakati huna sera bora ya sekta? Ni kufilisika kidira. Nchi hii inatumia sheria ya mafuta ya mwaka 80, sheria ya utafutaji wa petroli. In fact, kama Tanzania wangepaswa kuwa na mgogoro mkubwa zaidi wa rasilimali, pamoja na kuwa hatujaanza kuchimba mafuta, tunapaswa tuwe na mgogoro mkubwa zaidi kwenye sekta ya mafuta kuliko hata sekta ya gesi. Lakini sisi tumeingia kwenye kitu kadogo, sekta ndogo ya gesi, ndio mchakato wa sera unaoendelea hivi sasa. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunahitaji turudi kushughulikia sekta hii kwa upana wake zaidi kuliko kugusiwa kaeneo kadogo wakati kuna matatizo mapana zaidi katika mfumo wetu. Tungekuwa na muda ningeweza kuzungumza kwa kirefu zaidi, lakini naamini tutapata wasaa wa kuzungumza tena na tena wakati mwingine.